Ugonjwa wa ndui ya kuku yani fowl pox. Ugonjwa wa ndui ya kuku mara nyingi huwashambulia kuku wadogo na wakubwa pia. Tafiti mbalimbali za masuala ya ufugaji zimebaini ya kwamba ugonjwa huu husababishwa na virusi. Jinsi unavyoambukizwa. Moja, ugonjwa huu huambukizwa kwa kupitia kwenye vijeraha vya kuku. Lakini mbili, ni mbu pamoja na wadudu wengine waumao huweza kuambukiza anapomuuma kuku mgonjwa, na ikitokea akamuuma kuku asiye na ugonjwa basi hataupata. Dalili zake kwa kuku. Kwanza ni homa kali, lakini pia kuku hupoteza hamu ya kula na kuku kupungua uzito, na nne ni kutokea kwa vipele sehemu mbalimbali zisizo na manyoya. Lakini dalili nyingine ni baada ya siku kati ya 7 hadi 14 vipele hupasuka na kuacha vidonda. Dalili ya sita ni vifo huweza kutokea kwa kuku wenye umri mdogo. Lakini pia 7, kuku kutoa kamasi kwenye pua. Na 8, mara nyingi vipele husababisha kuziba macho. Matibabu. Ugonjwa huu hauna tiba kwani huambukizwa na virusi, lakini kinga zipo. Kinga ya kwanza ni ndui ya kuku huzuiwa kwa chanjo ya sindano, yaani chanjo kwa kuku. Vifaranga wapatiwe chanjo wakiwa na umri wa siku 30, ikiwa ni moja ya njia ya kuwakinga vifaranga. Tenga kuku wagonjwa na wazima pia ni hatua stahiki ya kuwakinga kuku wazima dhidi ya ugonjwa huu. Epuka madimbwi karibu na nyumba ili kuepusha mazalia ya mbu. Sasa tukaangalie namna ya kumsaidia kuku aliyepatwa na ugonjwa wa ndui. Ili kupunguza kasi endapo ugonjwa huu umewapata kuku, basi sugua majeraha au vipele kwa pamba iliyochovya kwenye dawa ya madini joto, yani iodine, na baadaye paka mafuta mazito, yani petroleum jelly au samli. Hii sio kutibu ugonjwa, bali unawasaidia kuku kulainisha ngozi na macho yapate kuona chakula pamoja na maji. Au unaweza kuchukua maji ya vuguvugu ukichanganya na chumvi kiasi, ukasugua sehemu yenye vipele, alafu ukaushe vizuri na pamba. Alafu utampa antibiotic ya OTC 50% na akiwa vizuri mpe chanjo ya ndui baada ya wiki moja. Chanjo ya ndui hutolewa kwa kuloweka hiyo sindano kwenye chupa ya chanjo na kuchoma hadi kisindano kitokee upande wa pili. Ugonjwa wa ndui ya kuku yani fowl pox. Ugonjwa wa ndui ya kuku mara nyingi huwashambulia kuku wadogo na wakubwa pia. Tafiti mbalimbali za masuala ya ufugaji zimebaini ya kwamba ugonjwa huu husababishwa na virusi. Jinsi unavyoambukizwa. Moja, ugonjwa huu huambukizwa kwa kupitia kwenye vijeraha vya kuku. Lakini mbili, ni mbu pamoja na wadudu wengine waumao huweza kuambukiza anapomuuma kuku mgonjwa, na ikitokea akamuuma kuku asiye na ugonjwa basi hataupata. Dalili zake kwa kuku. Kwanza ni homa kali, lakini pia kuku hupoteza hamu ya kula na kuku kupungua uzito, na nne ni kutokea kwa vipele sehemu mbalimbali zisizo na manyoya. Lakini dalili nyingine ni baada ya siku kati ya 7 hadi 14 vipele hupasuka na kuacha vidonda. Dalili ya sita ni vifo huweza kutokea kwa kuku wenye umri mdogo. Lakini pia 7, kuku kutoa kamasi kwenye pua. Na 8, mara nyingi vipele husababisha kuziba macho. Matibabu. Ugonjwa huu hauna tiba kwani huambukizwa na virusi, lakini kinga zipo. Kinga ya kwanza ni ndui ya kuku huzuiwa kwa chanjo ya sindano, yaani chanjo kwa kuku. Vifaranga wapatiwe chanjo wakiwa na umri wa siku 30, ikiwa ni moja ya njia ya kuwakinga vifaranga. Tenga kuku wagonjwa na wazima pia ni hatua stahiki ya kuwakinga kuku wazima Dhidi ya ugonjwa huu. Epuka madimbwi karibu na nyumba ili kuepusha mazalia ya mbu. Sasa tukaangalie namna ya kumsaidia kuku aliyepatwa na ugonjwa wa ndui. Ili kupunguza kasi endapo ugonjwa huu umewapata kuku, basi sugua majeraha au vipele kwa pamba iliyochovya kwenye dawa ya madini joto, yani iodine, na baadaye paka mafuta mazito, yani petroleum jelly au samli. Hii sio kutibu ugonjwa, bali unawasaidia kuku kulainisha ngozi na macho yapate kuona chakula pamoja na maji. Au unaweza kuchukua maji ya vuguvugu ukichanganya na chumvi kiasi, ukasugua sehemu yenye vipele, alafu ukaushe vizuri na pamba. Alafu utampa antibiotic ya OTC 50% na akiwa vizuri mpe chanjo ya ndui baada ya wiki moja. Chanjo ya ndui hutolewa kwa kuloweka hiyo sindano kwenye chupa ya chanjo na kuchoma hadi kisindano kitokee upande wa pili.